Watu ya Ol Kalou. We have asked those two boats wakubali tuzichukue tupelekee watu ya Homa Bay tuwapanguze machozi because hizo boat mbili itawasaidia kutega samaki. That is where they can work. That is where they are needed. Si ndio? So mimi watu ya Laikipia, thank you very much for coming. Two things: free and fair nomination. Tutafanya nomination na members ya DCP. Mwende muregister watu kwa chama. Iko card, nikifika Nairobi on Friday tunataka kudevelop a card ambaye ndio itatumika ndio muanze kufanya registration. Tutaweka very minimal fee ndio mchukue, you register people into the party. Very little fee. Just the cost of the card itself. It's not for making money. Register people into the party. Nauliza nyinyi mpendane. Nataka nikimbie ng'ambo nikirudi, I want to tour Laikipia comprehensively. Yeah? I want to spend 2 days in Laikipia East, 1 day in Laikipia North, 2 days in Laikipia West. I want to spend 5 days in Laikipia. Ndio ning'arishe pahali inaweza kuwa imebaki. Laikipia is green and must stay green. Tunataka kiti ya governor ni ya DCP, senator DCP, women rep DCP, the three constituency DCP, and the wards. There are how many? 15. 15 wards. We want it to be green. I am willing kuja nikati hapo siku 5. Tutengeneze na tufagie wasaliti wote. All of them tuwafagie. Yeah? I want to come and talk to my people. Niwaongeleshe kabisa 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 wanisikize. And I tell them wasaliti ni hawa wafukuzwe. Niwaambie hivi viti ingine yote munisaidie na watu ya DCP. And we shall have free and fair nominations and everybody will have an opportunity to compete fairly. And I cannot allow unfairness and injustice in DCP for one reason. I'm a victim of unfairness. I'm a victim of injustice. I cry for justice. I cannot be crying for justice and then allow injustice to happen to my people in Laikipia or elsewhere in the country. I want to assure you that I have no preferred candidate. Everybody will get an opportunity ya kuchagua kiongozi ambaye anataka. And kwa sababu hii uchaguzi yetu itaishia nomination, I must allow the people of Laikipia to decide their leaders. Si ndio? Provided si ile wasaliti akina Sarah Korere ambaye anatukana jamii nzima. And I don't know huyo Sarah ni hesabu gani anafanya. Wewe unatukana whole community iko na 18,000 votes and then you still expect to go and cheat them. Ati ulikuwa unatukana Gachagua sio jamii. Kwani iko tofauti ya Gachagua na jamii? Si is one and the same thing? Yes. Na anatutukana mbele ya bishop wa Catholic. Bishop seated there, bishop wa Catholic. Mama anachukua microphone, anatukana jamii nzima. Najua hii watu wamekaa na Kasongo, kiburi imejaa kwa kichwa. They can abuse anybody even when a bishop is seated there. And for that insult, she must pay on the ballot. Si ndio? Mimi nimesema, nimeona watu wakijaribu kusema ati nimesema ati agency ya Ruto. What I have said, and I want to explain and nisisitize. In these areas, kwanza hii ya mlima, will persuade everybody to vote against Ruto. Will persuade everybody to be on our side to the extent that Ruto atakosa agents. Akitafuta mtu ya kusimamia kura yake anakuta haku. Si ndio? That's what we are going to do. We are not saying tutazuia agent. No. We are saying atajaribu kuuliza nani atakuwa agent. Mtu anasema acha nifikirie. Akimuuliza anasema acha niulize bibi. Kwanza ukisikia mtu amesema.